Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, YouTube yetu hii ya leo tunayoizungumza imefuatilia YouTube ya jana. Jana tulizungumza kwamba binadamu mara nyingine huweza akatukuka mwanadamu akatukuka kutokana na kihistoria. Tukalizungumza njia ambazo mwanadamu anaweza akatukuka. Anaweza akatukuka binadamu kutokana na historia yake nzuri, lakini vile vile anaweza kutukuka mwanadamu kutokana na mahaba. Jana tukazungumza na hasa tulimzungumza Hussein kwamba kwa nini katukuka zaidi, kwa nini kazungumzwa sana. Pamoja na Hassan wote ni wa kitu kimoja na wote wanapendwa, lakini vipi nafasi kubwa ameshika Hussein? Ameshika Hussein tukasema kwamba kwa sababu yeye historia inaonyesha kwake alibeba mazito zaidi kuliko mwenzake. Kwa hivyo hiyo tunamalizia na leo tukasema, ndio tunasema kwamba leo tutafuatilia njia nyingine ya mahaba, kwa sababu mtu anatukuka kwa historia au kwa mahaba. Leo tunazungumza kwa mahaba. Ama mtu kutukuka kwa mahaba, anaweza kuwa hata mtu mbaya, mtu mbaya kabisa, lakini akapata kundi likawa linamtukuza. Na hii kutukuza katika njia hii tunasema ni kutukuza kwa ajili ya dunia. Watu wa dunia wanatukuzana. Kwa hivyo na hii kidunia manake imekamatwa na mtego wa shetani. Kwa hivyo tunarudia kusema kwamba kutukuka, mtu anatukuka vile vile kwa ajili ya mahaba ya watu, watu wanampenda. Kwa mfano nitaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, aliwaambia maswahaba wote aliwaambia, na haikuwa siri, ilikuwa dhahiri. Aliwaambia kwamba huyu Ali ndiye Haruna wa umma huu, Ali ndiye Haruna wa umma huu. Kwa hivyo wakati wa Musa alikuwa akiondoka Musa akimwacha Haruna, na mimi nitakapoondoka zama zangu zikamalizika, basi Haruna wangu atakuwa Ali. Wote maswahaba walisikia, tumefahamiana. Na alafu Mtume akasema tena, akasema yoyote ambaye mimi amenifanya ndio mtawalia wa mambo yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye mimi amenifanya ndio mtawalia wa mambo yake, basi nitakapoondoka mimi, basi Ali ndio atakuwa mtawalia wake. Hayo akayamaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hayo maswahaba tarehe 18 mfungo 3 wamemaliza hija, wakanyanyuka wakenda wakampa baya Ali bin Abi Talib, wakampa baya kwamba tumekukubali, Mtume atakapoondoka wewe ndio utakuwa kiongozi wetu na hatutakuhalifu. Wakampa baya, wakampa mkono. Na baada ya kumpa mkono huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua. Akaomba dua, akasemaje Mtume? Akasema, ya Allah, nakuomba mtie nguvu yoyote atakayemtia nguvu Ali, na mpige vita yoyote atakayempiga vita Ali. Umeona sasa maneno. Sasa hapo ikawa tayari jambo limemaliza na dua imeshasomwa. Lakini baada ya kufa Mtume haya hayakupatikana. Mtume hakaondoka, haya masahaba wakayasahau kabisa kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikushaeleza wazi wazi, wote wakasikia. Na ujumbe uliotolewa siku hiyo, kauli mbiu ya siku hiyo ambayo ilitolewa na Mtume alisema, nimekuachieni vitu vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Mkishikamana na kitabu, yani Qur'ani, na mkashikamana na nyumba ya mtu, na nyumba yangu, watu wa nyumba yangu, akiwemo Ali, akiwemo Hassan, akiwemo Hussein na wengine, basi hamtopotea milele. Ilipofika sasa, Allah amejalia bwana Mtume ameondoka sasa, ameshafariki, akae Sayyidina Ali ili aongoze kupitia kitabu na watu wa nyumba ya Mtume. Hapa mambo yaliharibika, watu wakawa hawakuelewana. Ali bin Abi Talib katika kwenda hivyo, yeye anataka ashike nafasi yake aliyopewa na Mtume, aliyopewa na Mwenyezi Mungu, ili aongoze kwa kitabu na aongoze kupitia nyumba ya Mtume. Hakukubalika, na matokeo yake Ali aliuliwa asubuhi, katika swala asubuhi alipigwa upanga akauliwa. Sasa tunaonesha hili la mapenzi. Tulisema kwamba mapenzi, kuna wakati mwingine mapenzi yanakuja kwa ajili ya lillahi. Mapenzi yamegawika sehemu mbili. Wanaweza watu wakamnyanyua mtu au wakanyanyuka mtu kutokana na mapenzi, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na kuna mapenzi ambayo watu wanayoonyesha kwa ajili ya dunia, ambayo hawa wanaonyesha kwa ajili ya dunia. Hapa imepatikana nafsi ya shetani, masi ya shetani tayari imepatikana. Kwa hivyo lazima mambo yataharibika tu. Mambo yakawa sasa watu wamegawika sehemu mbili. Wako waliotaka kutii amri kama vile vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaompenda Ali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na wako wengine wakakataa.
Wakakataa kwa ajili ya dunia. Kwa hivyo kukawa kuna pande mbili. Kutokana na hali hiyo, Ali alivyotaka, alivyotumia uwezo wake na fikira yake hakukubalika. Na mwisho kabisa akaja ikatokezea kwamba sasa Ali mvurugu imekuwa kubwa, wakampiga upanga akiwa msikitini anasali, wakampiga upanga akafa. Kwa hivyo hapa sasa pakatokea sehemu mbili, na tulisema kwamba mahaba nayo vile vile anatukuzwa mtu kwa mahaba. Sasa wakatukuzwa sasa wengine wakatukuzwa kwa mahaba, na yule aliyotakiwa kutukuzwa akaangushwa. Kwa hivyo tukasema mahaba nayo yana njia mbili, mahaba yana njia mbili. Kuna wale wanaotukuza kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wako wanaotukuza kitu kwa ajili ya dunia, ambao hawa wa dunia imepatikana na nini, masi ya shetani ndani yake. Kwa hivyo Sayyidina Ali akawa hakufanikiwa, akauliwa. Baada ya kuuliwa, lakini lile grupu limekuwa mpaka kesho lipo, leo mpaka sasa hivi liko. Watu wamegawika sehemu mbili, Waislamu wamegawika sehemu mbili mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, ila antakuma saa. Kuna kundi ambalo mpaka sasa hivi wako tayari kakubakia vile vile kama alivyotoa maagizo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye mimi ni mtawalia wa mambo yake, basi nitakapoondoka mimi Ali ndo atakuwa mtawalia wake. Hawa wanamtukuza bado Ali kwa ajili gani? Wanamtukuza na wala hawawezi kuachana naye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na wale ambao vile vile ambao wamekataa, na wao vile vile wanalitukuza lile kundi ambalo limemuua Ali. Kwa hivyo na wao vile vile wanatukuza. Sasa ndugu zangu Waislamu, ndio tukasema yanapotokea mambo kama haya, makundi yanakuwa mawili, na mpaka hii ilipo kuna watu ukisema kwamba wale waliomuua Sayyidina Ali wana makosa wanasema hapana, hapana, hapana. Ni mahaba hayo sasa, ni mahaba. Wanapenda lakini kwa ajili ya dunia. Watu wa dunia wanasema, wale ambao walioshikamana na mtume, walioshikamana na ile kauli ya kumbai Ali na wakakubali, wanasema aliyemuua Sayyidina Ali alikuwa yumo ndani ya makosa. Lakini wale ambao wameshikamana kwa mahaba kwa ajili ya dunia wanasema hapana, hapana. Yule alikuwa anafanya juhudi, alikuwa anatumia akili, anatumia fikra. Yaani fikra leo inafanya kazi, inakanyagwa kauli ya mtume, inakanyagwa kauli ya mtume kwamba yoyote ambaye mimi ndio mtawalia wake, anasema hadharani na kawaambia maswahaba, na maswahaba wakambai Ali, yoyote ambaye mimi ndio mtawalia wa mambo yake, basi nitakapokufa Ali ndio atakuwa mtawalia wake. Sasa kundi hili lililokataa kutii amri hii, wao wanatukuza upande huo, na ukiwaambia kwamba waliofanya hivi, ndugu zangu, wao walifanya makosa, waliikanyaga kauli ya mtume, wakaikanyaga kauli ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo hawa walikosea, hawakubali kabisa kabisa. Na mpaka hii leo kuna watu wanatetea jambo hili, wanatetea, wala hawapati uchungu. Kwa sababu gani? Wana mahaba ambayo yamekamatana na fikira ya kidunia. Lakini wale waliokamatana na fikira ya akhera bado wako pale pale, wako pale pale, wanaumia, wananyongo, wanaumiza ndani ya nafsi zao, hazipati raha, na wanapofikiria tendo lile wanasema Ali bin Abi Talib hakufanywa sawa sawa. Lakini wale walioshikamana katika dunia wakapata na nasi ya shetani, masi ya shetani ikawagusa, wao wanasema yule aliyemua Ali alikuwa ana juhudi ya kutaka kuleta nini? Kuleta amani. Yani kayakanyaga yale maneno ya mtume. Tena kasema msaidie, mtume kasema Mwenyezi Mungu msaidie. Kwa hivyo huyu aliyemua Ali alitakiwa kumsaidia Ali, sio kumuua. Lakini wale waliokuwa kwa ajili ya dunia na kwa ajili manake ya masi ya shetani imeshaingia mpaka sasa, na wanapigishana tashkili. Na ukisema kwamba huyu aliyemua Ali amefanya makosa, wanakwambia wewe hujui kitu, unakufuru, huo ni ukafiri. Unaona, hii ndio athari ya mahaba yakiwa sio kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini wale ambao wana mahaba ya Ali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake wamesimama pale pale. Kwa hivyo hiyo ndio hasara. Na Hassan naye vile vile, ndugu zangu Waislamu, tunazungumza athari na hatari ya mahaba, yakiwa yale mahaba hayakushikamana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, bali yameshikamana na dunia. Kundi lile la dunia lilifikiria dunia, sasa likakhalifu amri ya mtume, likamhalifu na ndugu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hassan naye vile vile, baada ya kutoka Ali, Hassan akakamata uzi ule ule kitabu na nyumba ya mtume.
Lakini vile vile likawa liko kundi lile lile lililofanya kwa Ali, nalo vile vile likageuka sasa kumgeukia nani? Kumgeukia Hasani. Na wakafanya kila njia. Mwisho wakamwendea mkewe Hassan, wakaambia tutakupa utaolewa na Amiri al-Mu'minin, kiongozi mkubwa, lakini tunakupa sumu, hii sumu mtilie baba, mtilie mume wako. Akakubali kumtilia mume wake. Hassan akauliwa katika hali hiyo. Kwa hivyo kundi lile ambalo lina mahaba, lakini lina mahaba ya dunia, hili limeshikamana na mpaka hii leo. Lile ambalo lina mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, linapopiga kelele kwamba jamani, yaliyofanyikana si mazuri, asema na huyu aliyemuua mjukuu wa Mtume Hassan pia naye anaonekana kafanya vizuri. Lakini haya yote ni mahaba ya dunia. Mtu akishakuwa ana mahaba ya dunia, haki haoni. Ndio ilivyo kabisa. Na ndio maana hata Allah anasema minkum mayuridu dunia wa minkum mayuridu al-akhirah, wengineo nyinyi. Hii aya inawaambia masahaba, Allah alishajua kwamba mbele kunakokwenda litatokea kundi litataka dunia, litakhalifu aya ya Mtume Muhammad, na wengine watakuwepo vile vile, watakuwa wamo katika kundi na wao vile vile watamunga mkono Mtume Muhammad. Minkum mayuridu dunia wa minkum mayuridu al-akhirah. Kumbe katika masahaba walikuwa aina mbili. Kuna kundi ambalo lilikuwa linafanya nini? Linataka dunia tu, halina haja ya akhira, na kuna kundi likitaka akhira. Kwa hivyo na Hassan naye akapewa sumu, ndugu yangu akafa. Na ukisema wewe uliofanya mahaba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwamba hili lilikuwa kosa, watakwambia hapana, sio kosa, sio kosa, ilikuwa ni juhudi tu ni jitihadi wanafanya, wanasema hivyo. Kwa hivyo hii ndio hasara ya kupenda kwa ajili ya dunia. Ukipenda kwa ajili ya dunia, haki utakuwa huoni. Leo wamenyang'anywa haki yao watu wa nyumba ya Mtume, lakini bado kuna kundi mpaka hii leo wanakaa na kupublish na kuzungumza na kufanya kila juhudi mpaka ionekane kwamba hii grupu ya Mtume, hii nasabu ya Mtume haikufanyiwa ubaya, imefanyiwa haki tu, na wale walioua wote wanatolewa katika makosa, wanaingizwa ndani ya haki. Kwa hivyo na yeye vile vile Hassan naye vile vile akauliwa. Na yule mwanamke baada ya kumaliza eda ndio kishamtilia sumu Hassan. Sasa naye anataka aolewe na mtu mkubwa. Ilipofika hatua kwamba sasa haya nimeshamaliza eda, akawaendea wale kwamba jamani, mimi mpaka sasa hivi tayari eda ishamaliza, basi huyo mtu mkubwa mlioniarifu mwambieni aje anioe, niko tayari. Akaambiwa huwezi wewe ukaolewa na kiongozi wetu, wewe umemuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaacha kumuua mtu mwingine? Haiwezekani bana, tafuta mume mwingine. Alilia huyu mwanamke mpaka akapofua. Mke wa Hassan alilia mpaka akapofua macho kwa uchungu kwamba amemuua mjukuu wa Mtume apate dunia, lakini amekosa dunia na madhambi ameshachukua. Sasa wale ambao wanaotaka dunia bado wanaona haya yaliyofanyiwa, waliofanyiwa nyumba ya Mtume ambayo ndio ilichaguliwa kuwa viongozi, waliofanyiwa ni sawa tu. Sasa hapo hapo tena tukaja kwa Hussein naye. Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hassan, ya Hassan, ya Hassan, ya Hussein. Na Hussein naye radhiallahu anhu naye akapambana, anapambana kwa lile lile, kwa lile lile dunia, afuate maelekezo ya babu yake, akamate kitabu na aongoze kupitia nyumba yake ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye akauliwa vile vile, na wakamuua vibaya, wakachukua kichwa chake wakakigeuza mpira, wakamfanyia mambo mabaya sana. Ndio maana tunasema kila Muislamu leo akiambiwa habari ya Hussein hawezi kuwa moyo wake ukawa baridi, lazima moyo wake utaharibika tu, lazima utaingia. Lakini wale ambao waliofanya katika kutaka dunia, kama alivyosema Allah, minkum, anawaambia masahaba, minkum mayuridu dunia wa minkum mayuridu al-akhirah, miongoni mwenu nyinyi masahaba Mtume wako wanaotaka dunia na wako wanaotaka akhira. Waliotaka dunia hawakukubali kabisa kuongozwa na nyumba ya Mtume, lakini wale waliotaka akhira walikubali. Kwa hivyo makundi yako mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi watu waliotaka dunia bado wanawatetea wale ambao walifanya makosa ya kuiua nyumba ya Mtume, wakamua Ali, wakamua Hassan, bado wanawatetea tu, wanawatetea kwa sababu ni watu wanaotaka nini? Wanaotaka dunia, sio watu wa akhira. Mtu wa akhira hawezi kufurahika. Kundi Mtume ndo kaeka na Mwenyezi Mungu, hili kundi ndio liongoze.
Leo wameuliwa wote, nani Ali kauliwa, Hassan kauliwa, Hussein kauliwa na wengine wengine katika nasabu hiyo hiyo ya Mtume, wengi tu, hakuna haja ya kutaja, lakini ni wengi. Minkum mayuridu dunya wa minkum mayuridu al-akhirah. Basi ikatokea hayo ndugu zangu. Kwa hivyo mahaba tunaambiwa tuwe nayo, tuwe mahaba ya dini, mahaba ya kupenda nyumba ya Mtume na mahaba ya kuwa tuko tayari kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Haya ndio mahaba anayokubali Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya mafupi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.